Guys, mjaribu mkinitumia information maze, nitumie information zenye zinaonyesha mimi pia naweza nikaongea. Kuna vitu zingine nikija nikiongea hapa mtaeleweka vibaya. What is it about? So kuna hii story, kuna huyu msichana amenifuata kwa Messenger bana, amesema amekaa for the past 3 good weeks yuko ndani ya nyumba. Huyu msichana yuko Saudia, ameniambia yuko kuna place ameniambia yuko hapo, ameniambia Dammam, kitu kama hiyo Dammam, yeah, I guess, yeah, sure. Ameniambia yuko Saudi Arabia, place inaitwa Dammam. Ameniambia huyu msichana amepata menstruation period, kuvuja yani, that is for the past 3 weeks consecutive, yani anavuja flowing hivyo, kuvuja yani hedhi yake inatoka for the past 3 good weeks, haistop wala haipungui. So msichana alikuwa ile zile za KG, nimejaribu kuongelesha madamu wangu but kila nikimwongelesha ananipa Panadol, ananiambia nikunywe Panadol nitatulia, itatulia. Na for the yeye anaambia haumwi, lakini anatumia hizo mapads ananunuliwa. Amesema pads ananunuliwa, but shida sasa ni ile ya kwamba ana flow damu for the past 3 good weeks, na akimwambia madamu wake bana msaidie, madamu wake yeye anasemaje? Anamwambia chukua Panadol zitakusaidia. So mimi nikamuuliza, umejaribu labda kumwambia akupeleke chemist ukajieleze mwenyewe ama akupeleke hospitali ukajieleze mwenyewe? Amesema she's no longer allowed kwenda hata nje. Na huyu msichana amemaliza miaka 2 na alikuwa amepanga aongeze mwaka mmoja ndio ende zake nyumbani, lakini sasa hii ule mwaka aliuongeza pia yatamani atafanya vipi mpaka akancel ile contract ende zake nyumbani, kwa sababu imekuwa ngumu kwake na imemstress, haimpi amani. Anafanya kazi, analazimishwa kufanya kazi, hawataki kujua whatever is passing through. Lakini msichana anasema sasa amechoka, amechoka, amechoka. Ana raise story na anasema ambaye ako na advice ya kuwa ambaye ataweza msaidia. I know I have a lot of fans who are in Saudi Arabia and most of them are ladies some, na wanajua jinsi gani ya kufanya hii kitu mpaka either isimame ama ipungue ama iache kabisa automatic, kwa sababu mimi kama mimi I don't know what to do, but whatever I advise this lady ni kwamba aite ambulance. Mimi kitu nimwambia, we ita tu ambulance, ita ambulance, tafuta, piga. Niko na hakika kwamba namba ya ambulance kupiga Saudi Arabia ni hiyo 99, is it 999? Of course, yeah. So if it's 999, apige tu ambulance. Ambulance ikishakuja kwa hiyo nyumba atajitoa, akatakutoa, atampigia, atakuwa amepeana namba yake. So atamwambia mimi niko kwa building hii fulani na fulani, atuma location, awambie mimi niko kwa building hii na hii na this is what I'm passing through, na niko hapa, madamu wangu aniruhusu kwenda hospitali. Watakufuata. Usikae hapo ukiumia. Najua watu wengi huko nje wanaumia sana, watu wengi si Saudia peke yake, hata nchi zingine pia watu wako ndani ya nyumba wanaumia, but wamekataliwa kupelekwa hospitali. Ukiona umezidiwa in any way that, piga simu. I'm very much sure most of the countries kupiga simu ambulance ni 999. Piga 999 999. Ambulance ikishakuja itakushughulikia. I'm very much sure hakuna ambulance itakuja itakushughulikia, na hata wakijua umeita ambulance maybe wanaweza kuchukua kupeleka hospitali, kwa sababu hao pia itakuwa noma kwao ikijulikana wamekaa na mgonjwa na wataki kumshughulikia hata kumpeleka hospitali. So there's nothing kama option hati ya kuita mtu wa kwenu ama mtu wa nyumbani ama upige simu. Ukipiga simu agent yuko Kenya atakusaidia nini? Kuna huko hapo unaumwa, wewe unaumwa, utapiga simu agent umwambie roho yangu inauma, umwambie agent mara mimi navuja na hazi stop. Piga 999, polisi atakuja, kila kitu kitaishia hapo hapo. So usisubirie, don't wait for anything, kwa sababu maisha yenyewe ndio hayo. Nafsi zote tunajua, nafsi zote zitaonja mauti, lakini usitake mauti ya kukute wakati wewe mwenyewe bado atakuishi. Of course si wewe ambaye utajipangia kufariki, wala si binadamu ambaye atakupangia, ama hauwezi jua siku yako kufariki, na kila mtu hapa duniani amewekewa siku yake kufariki. But ukiona unaumia, ukiona kuna sense ya kwamba you are not feeling well, do something. Don't wait for someone aje akwambie ama aje akusaidie, wakati wewe mwenyewe uko na uwezo wa kujisaidia. So guys, please make sure that you subscribe, like and share my videos. That was the story from this lady. Now hopeful atakuwa advice through your comment, you guys, and through the way you are going to share this video ili ifikie wengi apate kusaidika. Ni wetu, ni wa kwetu, tumsaidie. Kuna wale ambao ni wanaume pia ambao wanafanya kazi pia za kampuni ambao hao most of the time wamepewa whatever we call a health card. Health card ndio inakusaidia uende hospitali. Without health card hospitali haitakupokea. Nchi kama Qatar, if you don't have an health card, hata ukienda, not unless you have an emergency case. If you have an emergency case, they will treat you. But most of the companies sahii wameona Ya kwamba health card is expensive for them. What they do is wanatafuta tunasema daktari wa kweli na uongo, wanamweka kwa either camp zenu ama kwa hizo nyumba zenu mnaishi, washughulikie. What is this hawa doctor mimi nawaita madoctors wa Google. So hawa ni madoctor ambao for sure they won't help you anything. Whatever they can help you ni kukupa painkillers ama uambie whatever you are passing through, wafanye ku Google wakwambie, okay, sasa tutakupeleka wapi na wapi. Watakupima tu diabetics, wakupimia labda kilogram na height, kitu kama hiyo, na kupimia sukari basi peke yake. Lakini waambie sijui naumwa na hapa naumwa na hapa na they'll not help you. Hata ukiwaambia unaumwa na jino, instead of kudirect uende ukapewe what we call sick leave, uende ukang'olewe jino, what they are going to tell you ni kukupa painkiller tu. Kule painkiller siku mbili unasikia vizuri, siku ya tatu the same thing has happened again. So I think the best measurement tunafaa kuchukua ni kuita ambulance, na tuambie, ukiita ambulance jifanye umeugua kabisa, yani unajifanya wewe ndo sakaratul mauti na kufikia, yani jifanye umeugua kabisa, they'll take you to emergency. Na once wakupeleka kwa emergency, tell them whatever you are feeling, watakushughulikia. Because I got my friend ambaye alishughulikiwa pia the same thing, alikuwa na ugonjwa wa appendix, alikuwa anaumwa sana, na alipokuja alipoita ambulance ilimchukua, aliita dokta wa kampuni mwanzo. Dokta wa kampuni akamwambia, "Take a lot of water because you have a long time before you take water, ndio maana inaumia." Imagine, anamwambia akunywe maji mengi. So whatever this guy used, alipiga simu ambulance, na ambulance ilipokuja alikuwa anatoa machozi akiwaambia naumwa vibaya tumbo. So whatever they did, walimchukua wakampeleka kwa emergency. Hakuwa na health card, lakini ukipelekwa kwa emergency wanakushughulikia hata kama hauna health card. So alipopelekwa kwa emergency alishughulikiwa, though if you don't have a health card inakuwa a bit expensive, but hata kama ni expensive, sio wewe utalipia, ni yule jamaa wako alikuleta, bosi wako ambaye amekuleta, visa yako inasoma your sponsor. So your sponsor is going to be responsible kulipa hiyo bili ya hospitali. So vitu kama hizi tuchanuane, tusikae tukasubiria mtu mpaka dead ndio tuweke magroup tukianza kuchangisha pesa, wakati it's the right time tuchanuane, tuambiane ukweli, whatever to do and whatever not to do, au sio?